Sasa wote tunatambua kuwa jana Gigy Money alifanya mkutano na waandishi wa habari. Sasa moja ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni lile swali ambalo linamhusu mzazi mwenzie, hapa namzungumzia Mo J AK360, au sio? Aliulizwa swali kuwa ile issue ya Mo J kumwadhibu mwanaye na mpaka issue imefika kituo cha polisi, yeye analizungumziaje? Gigy Money ana clear kila kitu kwenye hiyo issue. Huyu hapa Gigy Money, msikize Gigy Money, what's poppin'?
Kwenda kushtaki.
Mimi nilipigiwa tu na usalama wa nchi, wakaniomba namba ya mtoto wangu, nikamwambia hii hapo. Asija akamtafuta mtoto wa namba yake.
Kwa ukatoa bila uzito.
Mimi yeye nimetoa jamani, namba yake sinayo, au utadanganya kama ameingiza namba yangu kwenye mitandao anaona ninayo na wanyima. Je, aka mimi mkweli. Nikamwambia ninayo. Sasa nimezaa naye nitakuwa sina namba yake jamani. Ninayo hii hapo.
So kupitia ile tukio maybe utamzuia Maira asiende kwa baba yake kutembea.
Maira ashazuiliwa kabla ile tukio. Yaani ile tukio ni shamla shamla tu niongeza. Maira hawezi kumuona baba yake. Yaani Maira sio kumwona baba yake. Hawezi kumuona mtu ambaye hana shughuli naye. Maira ni star, lazima umshokee.
E bana, huyo ni Gigy kama ulivyomsikia ametujibu swali letu. Sijajua kama litakuwa sawa au alipo sawa. Dondosha comment yako kupitia hapo Lokoma TV. Dondosha comment yako kupitia Instagram zetu kama Lokoma TV. Tunatumia Facebook na Twitter kote tunatumia kama Lokoma TV. Je, Gigy Money yupo sawa kwa jinsi alivyojibu na mchongo mzima wewe unauonaje? Mimi ni Perfect AK Msela Makini, tukutane next time. Hii ni Washa Data. Washa Data nikupe stories zote ambazo zinaendelea hapa town. Bye bye.